Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Naam, asante sana na karibu pia kuendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Najua tuko majira ni saa 6 hivi sasa Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga, the one man army. Nafikiri hatukuweza kupata matangazo yetu ya asubuhi ya leo. Kuna sababu za kiufundi. Kila ambapo mtakuwa mnaona kwamba labda asubuhi saa 6, saa 7, saa 9 hakuna kilichofanyika, ujue kwamba ni masuala ya kiufundi ndio yameingiliana, lakini tuko vizuri. Tuna taarifa nyeti za sasa hivi ambazo tunatakiwa pia tuweze kuzishughulikia na kujaribu kuweka usawa. Juzi kati kumeshuhudiwa magari zaidi ya 18 hivi yakiwa yanapita maeneo ya Kamanyola na direction yao inasemekana wanakuja ng'ambo za Luvungi na kushuka kuelekea maeneo ya Sange ambako sasa hivi tumewekea front line pale kati ya M23, FARDC pamoja na Wazalendo. Na pia kuna kitu ambacho kiko kinatembea sasa hivi, mazungumzo ambayo yamefanyika Doha kati ya M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakihitaji uwepo wa vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO ndani ya jiji la Uvira. Ni ombi ambalo limetolewa na M23, lakini sio lazima kwamba iwe hivyo, sababu ni ombi la M23 kwamba tunataka force neutre ikae muvile ya Uvira. Kama serikali italikubali basi tutakuja kuambieni hapa serikali imekubali ama serikali imekataa ombi la 23. Na mazungumzo yako yanaendelea kule Doha. Doha yako yanaendelea, lakini pia nimependa kwa sababu jamii ya wenzetu, kabila la wenzetu Wafuliru wamezinduka na kukemea vikali jina Wanyamulenge. Wanasema kwamba Wanyamulenge ni sisi, jina la Wanyamulenge ni la kwetu, na huyo Muivwa ambaye iko na apuye Wanyamulenge baswandiza Banyamulenge Wananyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge, anachokifanya ni upuuzi. Hiki ndio ambacho tulikuwa tunakitaka siku zote, kwamba Wafuliru ambao wamenyang'anywa jina lao wasimame waseme, bwana, hili jina ni la kwetu sisi, na walikemee kwamba hawa watu wametunyang'anya jina. Hilo ni jambo moja la muhimu sana. Unaona, sababu hiki kikifanyika ina maana kinaweka clear na mambo iweze kukaa sawa jinsi inavyostahili hiyo. So ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na pia usikose jamani, ushirikiane kwenye hii operation ya kutafuta drone. Nafikiri ahadi ambazo niko nazo sasa hivi zinatuwezesha kabisa kuweza kupata hicho kifaa, na ni jambo la muhimu sana. Pia ni jambo la kupongeza kwa wale wote ambao wameonyesha nia ya kuweza kufanya hii swala liweze kukaa sawa, ili B1 TV twende kwa dimension nyingine tofauti na vile ambavyo tulikuwa tuko hapo awali. Tuanze na masuala ya Kamanyola. Tunaona hii ambayo mko mnaangalia hapa sasa hivi. Hii ni watu wangu ambao wako Kamanyola. Unajua sisi tuko na watu kila sehemu. Washushushu wangu ambao Kamanyola walijibanza sehemu, akasema bwana, tunaona huku huko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo haya, wakaanza kuhesabu gari ya kwanza, gari ya pili, Gari ya tatu, gari ya nne, tano, mpaka zaidi ya 18. Na hizi ni za magaidi wa M23. Na pia taarifa zingine ambazo nimezipata vile vile kutoka Bukavu, vikosi vipya, sura mpya kabisa zinatoka Rwanda kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sawa? Hizi ni taarifa mpya kabisa za sura mpya kutoka Rwanda ambazo zinaingia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni RDF wapya wanakuja. Nitakwambia sababu gani. Sababu gani unaona hapa hizi siku za usoni, licha ya yote ambayo tumezungumza, sawa? Licha ya yote ambayo yanasemekana kwamba Rwanda iweze kuondoka, lakini ndo kwanza Rwanda iko inazidi kuongeza vikosi. Sababu ni moja. Nitakwambia sababu hile hapa. Kwa nini tunasema kwamba wanatoka lakini wanazidi kurenforce. Tutazungumzia hapa. Washaona target, washaona mbele kwamba ili tuendelee kuprofite vitu tutembee na hii system. System yao ile ile ndio wanataka kuitumia. Kwa hiyo ni hivyo. Kabla kwanza ya kusonga mbele zaidi, nataka nikuachie uweze kutizama hiki ambacho kimefanyika Kamanyola, jinsi magari ya M23 yalivyokuwa yakipenyeza moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Halafu tutakuja kuongelea swala la MONUSCO, Uvira na ambavyo gisi wameingia kule Bukavu na mambo mengine, na wagisi wa Fuliru wanaanza kukazia kuhusiana na jina la Wanyamulenge.
Ile brown hiyo.
Ndio wale walipanda, wale washuka waja.
Hiyo yenyewe iko kwa hiyo hapo.
Ni alikuwa
Alikuwa hapa. Na
ile auto blindée.
Operation.
Ona.
Na ile
Seti. Na huyu na mwaba wait. Neuf. Ah. Akana.
Mimi sibende.
10. 11.
Zote zitachana sawa.
Zote.
Zitarudi.
12. 13. 14. Zilikuwa 14 tu.
Jana zilikuwa na
Na identité mliko carte yenyewe. Shi tuko bien, tuko bien grand. Na asante sana kwa kupata nimero yako. Nilikuwa na siku nilikuwa na siku kabisa
15. 16.
Lakini nashukuru Mungu tena kupata nimero yako grand. Nilikuwa naanza ndio natafuta kwa watu lakini nakosa. Asante sana kwa kukupa tena kunipa
17.
Habari ya familia, familia iko bien?
Naam, ndo hivyo. Hii ambayo umeona ni Kamanyola. Ya hapo ni Kamanyola. Mmekuwa mnasikia, tunaona gari zinakuja, walifika Luvungi wakajigawa, Sange wakajigawa, wamoja wakaenda hivi, wengine wakashuka hivi, yote pale inaeleweka. Na kwa nini M23 inaanza inaingiza vikosi kutoka Rwanda? Kwa nini Rwanda pia inaendelea kuingiza vikosi Kongo? Nikwambie sababu, lakini atuone hii sababu sitakwambia nayo pasa hizi, nitakwambia nayo saa 9, yeah, kwa sababu ndo tutakuwa tuna mchanganyiko wa kuweza kucombine kati ya hiki ambacho wameingia kutoka Rwanda jana wakipitia Bukavu wamoja na wengine wote pamoja na hii. Kwa nini wanaingiza vikosi vingi sasa hivi M23? Kuna nini? Ili wali huku Doha tuko tunaongea sawa na makubaliano ya CCLF yale yale, lakini raia sasa, raia wanakuwa wako na wasiwasi, wanajiuliza CCLF iko na maana gani? Tulitoka ACH, tulitoka huko kote wa Mnene, tulitoka kule kote Bangwe, Makobola ya kwanza ya pili, Bangwe wapi kote tunakuja piga shenzi milima yote ya Katongo, Kigongo, piga shenzi mpaka Uvira, gisi shenzi anakimbia. Kwa nini huu moto usiendelee? Ni mitazamo, ni maneno ya raia. Huu moto ambao tulikuja nao, kwa nini tusiuendeleze, tuishie hapa, tukwamie hapa? Ina maana ndo mwisho wa force za aibu, ndo mwisho wa force wa waza waza. Kuna ajenda gani hapa jamani? Sitaki tena tu tunarudia zile slogan za mwaka jana wakati front ya Kamanyola inafungiwa pale. Hapana. Sasa hivi ni kwenda nazo na wakati ambao hupo. Nini kiko kinafanyika? Nini serikali iko inafanya? Nini wazalendo pia wanatakiwa kufanya? Na nini kenye kiko sur terrain? Ni tofauti ya mtu ambaye yuko naona vitu kwa terrain na mtu mwenye yuko nasikia na kuambiwa. Hii vita haiko vita kama nyingine. Sawa? Kwa sasa hivi vita ya kupigana direct isha isha. Kinachofuata tu hapa ni execution. Unaona? Kupigana hivi tu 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 isha isha. Labda gisi wako wanajaribu kuja kuchokoza pale ndo wanapigwa. Lakini kwamba tupige, tunasubiria tu wao waweze kutoka. Ni wao waweze kutoka. Hilo tu ndo linasubiriwa, waweze kutoka. Tayari mambo isha isha, ni wao kutoka tu. Sasa wanatokaje? Ndo pale endapo watashindwa kutii kanuni na taratibu za kutoka, ndo watalazimika sasa kupigwa. Unaona pale Sama walifanya makosa makubwa kushambulia airport ya Bangkok Kisangani, na Corneille Nangaa anasema kwamba tulipiga airport ya Kisangani kwa sababu pale kuko drone ambazo ziko zinapiga kuua raia. Huko unaona manaratifu yenye hawa wapumbavu wako wanatia mwakili. Eske kabisa gouvernement congolais, FARDC, wazalendo wako na uwa civil eh? Tukae kwanza tuwaze bo, watu wenye wako mu M23 sijui kama wako na akili gani kwenye mabichwa yao, yaani siku naelewa hata. Ina maana serikali sasa iko napigana, haipigani na M23, iko na uwa raia njo mesa wao wako wanapigana, wako wanapiga ndo serikali. Tukipiga mahesabu ya macrime de guerre, ma violence sawa zenye zishafanyika kati ya FARDC wazalendo na M23, wenye wako plus avancé na macrime ni M23. Sawa, tulikuwa hapa tuko Muvira depuis mwezi wa pili mwaka jana, sawa, mpaka kufika mwezi wa 12 hatukuenregistre plus ya watu 15 wenye walikufa kwa mkono kwamba kuko vita ya wazalendo na FARDC Muvila Uvira. Hakuna. Ona entrée tu ya M23 Muvila ya Uvira, watu zaidi ya 2000 walikufa. Leo hii tulipata taarifa mangambo za Kiromoni kule chini kuko mamaiti zenye hazina zishaozea fasi kwenye walikuwa wanachukua vijana wanapeleka kule wanamaliza kule Kiromoni. Ushaelewa? Sasa Nangaa anasema ke balenda bombarde aeroport ya Kisangani juu kuko drone ziziko zinaua raia.
Na wewe tu un Congolais unaenda kuingia mu M23, chama ambacho kishajaa masonge, yani M23 sasa hivi bo wanasema tel fils tel père, tel père tel fils, yeah, tel mère tel fille. Ndio ile M23 washakopie uongo wa Rwanda, washavaa uongo wa Rwanda ndo uko ndani yao, yani wote ni waongo. Ona nani Abbé Nshole, kama ni Abe, kama ni Monseigneur Nshole, sijui sikie kisi iko nasema kutoka Congo FM. Abbé Nshole anashindwa kureconnaître kwamba Rwanda ndio iko na agresse Congo, anashindwa kukubali kwamba Rwanda ndio iko na uwana wa Kongole, lakini iko nasema kwamba ngambo zote mbili biko na uwana. Ina maana sie jeshi la taifa na wazalendo tuko tunaua raia na wao pia wako na raia, kwa hiyo hakuna kukondane. Donc ni ngoma draw. Mtumishi wa Mungu, mzee wa kanzu, kisha mie tu sa mimi hapa niende Mkatoliki nikae hivi, Abbé Nshole asimame mbele yangu, iko na ubiria, iko na preach, tuseme Yesu anasema kaeni kwa amani, tutafute sisi wote kwa pamoja, tushirikiane twende mbinguni, sema ame. Na mimi niseme ame. Abbé Nshole. CENCO ni bande ya bantivaleur. CENCO ECC ni bande za ba antivaleur, kwa sababu vyama ambavyo vinashindwa kwanza kucondamner kwamba tuko agressé na Rwanda, mais biko na appuyer M23, wanasalir image ya nchi, wanakanyaga mamilia ya watu wenye walikufa, wanakamata ile wanaiattribuer ku serikali kama serikali ndio iliua ile mamilioni ya watu. Kweli mtumishi wa Mungu, mtu mwenye anahitajika kuweza kutoa watu sehemu, kuwapeleka sehemu, kuhubiri amani, kuhubiri upendo, kuhubiri mshikamano. Hivi tuseme hivi, ingelikuwa seme ni Rwanda, kule Rwanda, sawa, Rwanda, Mkatoliki, padiri, askofu, nani yote ule wa Rwanda asimame leo kumedia aseme ke armée rwandaise iko mu RDC iko napigana juu ya kudéfendre wa Batusi, hata ishi mule Mrwanda. Aseme tu vile kwamba armée rwandaise iko mu RDC iko napigana juu ya kusaidia nani Batusi, hata ishi mule Mrwanda. Na c'est vrai wako ndani. Kisha weye uko unaaccuser armée yako kwamba iko inaua vitu vya uongo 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 uongo. Abbé Nshole, uko na laana, kuna laana, ni lahana moja ya hali ya juu. Ndio maana ndugu zangu, kuwaamini hawa watu wanajiita kwamba ni wachungaji, bo, sisemi vibaya kwa wachungaji lakini pia akili yako ikuwe inatumika. Sio kila kitu ambacho mchungaji wako atakuwa anakuambia ndio ukuwe ndio mzee ndio mzee. Vingine waza, uko na akili timamu, umezaliwa sawa. Haiko tu juu ni ya Abbé Nshole ni CENCO ni SSC kenye wao watasema kwamba ndio wako na akili mingi kutushinda sisi wengine. Hapana, wao wanasema mawazo yao na sisi pia tunaona réalité yenye iko. Naelewa ni watu wenye hawazalagi, hawana watoto officiellement, yeah, kihalali hawana watoto, lakini nyuma ya mgongo ndio wa kwanza kuzalisha na ni waumini wao. Sisi tunajua ni wa kwanza kuwazalisha ni waumini wao. Tuna siri nyingi sana za mapadri kama hao. Mimi kuna dada shaniambia alitongozewa na padri wa kanisa yake. Tena ni wapi? Uvira tu hapa. Padri wa kanisa yake yuko namtongoza, anambia sawa, sikiza binti, unajua mimi nakupendaga sana. Nakupendaga sana, nataka ndio tufanye siri, nitakuwa nakupatia kila kitu kenye unataka. Na ikiwezekana hata unisalie kabisa. Meikue siri. Padiri. Shame on you. Amfai kabisa nyinyi. So, kwa hiyo ndugu zangu, M23 ya ba Corneille Nangaa washakuwa na nini spirit ya kishetani ya uongo imewajaa sana. Hata ukimsikiza Nangaa katika speech zake amekuwa mwongo sana, mwongo sana. Wao sasa wako wanapigana na serikali, wanajitaga Lion de Sarambwe.
Sasa wanaingia sehemu, jeshi letu lina nguvu sana. Ah, ni Lion de Sarambwe wako nguvu. Sasa wanapigwa, wanageuka sasa raia. Serikali iko napiga raia. Ndio maana sisi tunawaita ni panya paka wa Sarambwe. Ni paka panya wa Sarambwe. Na kwenye tuko tunaenda na hizi maprocesses za amani na vitu gani huko mbele ndio tutajua ukweli haswa uko wapi. Uvira sasa hivi M23 iko na declare kwamba MONUSCO ndo ije iingie Uvira. Wanataka Uvira ibakie neutre, MONUSCO ingie Uvira, ijere Uvira. Juzi na jana mmeona deployment ya polisi mvile Uvira waanze kufanya kazi yao kama kawaida. Ile watu wamoja wakaisoma kwamba FARDC itatoka Muvira, wazalendo watoke Muvira. Sasa watoke waende wapi? FARDC itoke Muvira iende wapi? Waende wapi? Warudie nyuma? Kama ni kutoka Muvira wasogee Sange, waende Sange. Unaona? Juu haitawezekana kwamba M23 yenyewe isogee ngambo ya Uvira au sisi tusogee ngambo ya Makobola. Aha. Mnasogea ngambo ya Uvira na sisi tunasogea ngambo ya Kamanyola. Kwa hiyo tunakuwa tuko huku hivi. Unaona? Na swala la MONUSCO kuingia Uvira ni swala la kimipango ya serikali. Haiko aseme tu juu M23 inasema kwamba tunataka MONUSCO ndio ingie pale Uvira, wazalendo watoke na FARDC. Ah. Papa, hii ni form mnaoze tena kuja kuchokoza kipigo ambacho mtakipata, hiki mlichopata huku akija watosheleza. Ambacho mtakipata sasa hivi kitakuwa ni tofauti sana. Si mmebombarde nani aeroport ya Kisangani, lakini heureusement hakuna dégâts yoyote ile. Drone zenu zilikuja tukaziangusha zote. Unaona? Drone zote zilikuja tukaziangusha zote. Zilikuwa 8. Zote tukaziangusha zote chini. Haya, sawa. Kinachofuata sasa hivi kitakuwa ni pure than ambacho kilikuwa hapo before. Kwa hiyo MONUSCO kuja Uvira inaweza kuja na wala vile vile pia haiwezi kuja, na ikija ni kwa matakwa ya serikali, sio imposition kutoka kwa M23, ili mnabidi mlitoke kichwani. Vile ya Uvira vile vile na tarafa ya Uvira yote, Wafuliru wanasema hivi: sisi hatutakubali Mwivwa ni Mfuliru ambaye yuko natetea ba M23, basha kulishwa sumu ya ba M23, banaanza tumika kungambo ya ba M23, kisha wako wanasahau kwamba M23 ni kakopo, lakini dossier mzima iko mu mikono ya Paul Kagame. Mipangilio yote iko mu mikono ya Paul Kagame. Nyinyi wala hamna kitu ambavyo anadécider Paul Kagame ndio vinafanyika, na lengo lake yeye ni kuchukua ardhi. Jamani, tuambie mara ngapi hivi we mwivu kama mwivu kama mwivu hivyo M23 saizi ichukue Est ya Congo, wewe utakuwa nani? Donc unacholite wewe tu ni madaraka tu. Kama utakuwa administrateur basi kwako ile wewe unaridhika. Mais commandement yote ya nchi iko inaenda wapi? Rwanda. Donc uko satisfait na ile. Kwako pale hakuna shida. Upate tu madaraka yako, utulie wewe na familia yako basi. Maelfu ya watu ambao wamekufa, wamepoteza mali zao, kila kitu, wewe hivyo haujali. Sasa Wafuliru wanasema hao ambao wanajiita Wanyamulenge wakome na washindwe na waregei kabisa. Gisi walikuja inajulikana, historia iko pale pale, na sisi hatutachoka kuwa nazungumzia hii historia kila siku. Nakwambia ndugu zangu, nitakuwa nawakumbusheni kwamba mlikuja hivi hivi na hivi, tuko tunazidi kupata habari nyingi nyingi zinakuja kwamba bwana, niko na kingine haka, angalia hapo gisi walikujaga. Kuna ambao waliletwa kwenye mang'ombe, kuna ambao walikuja na kimbia maporini kuja najificha, kuna wenye walienda kuchukuliwa na ndugu yake, ashaingia Kongo, anaenda anachukua ndugu yake anakuja. Kuna wenye walienda kuoa kule, anamleta huku, wapo. Kuna walienda kuchukua kazi za ndani za wazungu, akaenda anakaletwa, wapo. Ndio maana nilikuwa nawaambia tunatakiwa tukae meza moja sisi Na nyinyi na wazungu watuambie mlikuja mwaka gani? Kama mlikujaga humu ndani ya nchi hii zamani, kwa nini hamko mwile 445, 450 tribu Banyamulenge? Kwa nini hamko ndani na mlikuja toka zamani? Jamani, kama mlikuja kwa nini hamko ndani? Na haiko sisi ndio tutengeneza ile. Wenyewe wafanyanga ile ni Wabelgiji. Kwa tulikuta Kongo kuna tribi 450 tribi. Donc nyinyi mlikuja après wao kuwa washaandika ile historia, washa publish, ishaingia mu archive vitu gani, pa moyen ya kuchanger. Oh, hii masoka oh tusi Kongole. Akwaki tusi Kongole. Mtusi ni mtusi tu. Akwakuaga tusi Rwanda, tusi Burundi, tusi Tanzania. Mtusi ni mtusi, ni Nilotics. They are all Nilotics. Basi. Kwa hiyo ndugu zangu, Wafuliru wanasema hivi. Embu tusikilize hii.
Kuna mpaka wa kusema uongo. We mtu ulikuja mbele ya Mubeleji 21e siècle unaomba udongo. Eske ni vitu gani? Eske ni vitu gani? Ni nini kabisa? Ni nini kabisa? 21e siècle unaomba udongo. Nani mwatakusikia? Nani mwatakuelewa? Nani mwenye atakuelewa? Hata mtu mmoja atakuelewa. Uongee usiongee, uongee usiongee. Katikati yao kuna watu walishaona ukweli. Katikati yao Wanyarwanda, nyinyi mnaita Wanyamurenge, sisi tuna watu ni Wanyarwanda. Ni politiki ya Gisaro M76. Hiyo jina Banyamurenge, politiki ya Gisaro M76. Na ukatale usikatale, unavijua, unavijua bien kama ni politiki ya Gisaro M76 ndio jina Banyamurenge liingia. Sasa Gapango alibambia mujikatale, musijikatale, tuko Banyarwanda kutoka Rwanda. Bitu munajua kwa kupenda tu franga, mujipendekeze tu bububu, mnaona vitu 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 vitu. Ni laana gani? Ni laana gani? Hii ni laana kubwa, ni laana kubwa ndugu yangu, uko ndugu yangu, ni laana kubwa sana, ni laana kubwa sana, na Mungu hawezi akasamehe, na Mungu hawezi akasamehe. Miaka mingi tuliishi na wandugu zetu Wanyarwanda, tulijua ni Wanyarwanda. Tulikuwa na wimbo kwanza, ngoja nikumbushe kidogo. Tulikuwa na wimbo tunachambana, tulikuwa tunachambana wimbo ya utani, Banyarwanda bali bandu twanabagaira gake gake, Bafuliru bali bandu twanabagaira ukulya enyama n'oluhu. Lwanga oli mufuliru ukumbuke iyo, lwanga oli mufuliru kengere iyo, natumeyo lyo kumundu akulungikire yohe. Tuleke ebyokubeshabesha, byokubeshabesha ndabyo gabitwala bigamala mubutuze nalili hayi abandi ne balili hayi abandi balili hayi bigamala ebyokubeshabesha bigamala. Bagaba heza hezo bombo munazimime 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 zinamale. Magulwari palukuze nalili hayi, Magulwari Paluku nalili hayi nabandi nabandi abakatondeza mu RCD mubine bine muliko kubesha besha ugulisa kabila kawe, ugulisa kabila kawe, ugulise isho na nyoko na nyoko shenge n'abanyina banyina bira na bira tugule tufranga tugule twagabala tufranga togaloza wene n'ubwenge bwawe n'amaboko gawe kumuka kumona unatulongo natubone hano kuti umuntu zena shagene rukivu munabwisha aheke mulenge munyamulenge amanuke vyura munyavyura. Tulili hai, tulili hai kweli tuli bizeze ndabwange tugweti kineni nini tuli biwelewele mpaka kunivo yo mwisho kwetago Mungu kabumba bantu, Mungu kabumba bantu.
Ndakungaleta atakadanganyika, lakini akamwima obwenge bukubonala, akamwima obwenge ndabwenge tugweti tuli biwelewele gana kulindi tuli bizeze a 100%. Wagamala abantu ketako kiri kizeze kiri kiwelewele kizira bwenge ndabwenge kigweti kukulilyaho nanye kunili hano ndabwenge tugweti kuti mundu iguli iguli bunda igulu libunda nyoko shengo mwitise yisho nyoko nebi nebi nabira nabi nebi nebi bose baitise iguli bunda iguli bunda iguli bunda naho ube hohe kolebe kumonte monte hano no bimya miyoko umutima gunya gulumya mihira bwene unamihira umutima gunamihira bwene ni sana. Ukolaga mweta kono muno Munyarwanda watako bene wabo biki na biki biki na biki adete sokuli abona ko munde bindu bitu byagenda bikoro byahengama ibindu byahengama ibindu byabiha ndalo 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 ndayo mugaika kohe ndanalo bagaika kohe kine nyini kine higuma byosho bigamalira mu nzira nera Kongo ila Kongo bagisezera ikongo bagagisezera.
Naam, nafikiri nimekuwa ni kwa mpana sana, na upana wangu ni kujaribu kuwa tunatengeneza ukweli ambao wengi wanafanya kupotosha na kujifanya kusahaulika. Na tukiendelea kuwa tunapotosha ukweli na kusahaulika ukweli, wanaoteseka haswa haswa ni sisi, na pia wanaohangaika vile vile haswa haswa ni sisi. Maana nchi hii kama hatusimami sisi ambao tuko hai, Mungu bado anatupa uhai, hakuna ambaye atatusimamia. Na kwa kukazia tu hapa kitu kimoja, eske mnajua kwamba ile marekolte zote zenye ziko zinaingia Goma na Bukavu ziko zinaenda Rwanda? Ile mataxe yote yenye mnalipaga kule inaenda Rwanda. Rwanda ndo wanapangisha, kuna kile inaitwa retrocession. Ni sawa na gisi tuko decentralisé mu RDC. Province inatoa pesa zinaenda makao makuu Kinshasa. Kisha Kinshasa sasa ndo wanatuma 60% ya maendeleo ya province. Ndio gizo wako wanafanya Goma na Bukavu. Na sehemu zote ile ma province zao zote ma territory zao, Maruchuru, Masisi, Kiwanja, vitu gani, wale wanakusanya wanatuma Goma. Goma anakamata anatuma Kigali. Kisha Kigali anaangalia haya ngapi hii kumu, 20%, mwende kule mkule. Na hata ukiangalia mui vita wenye wako na faida kubwa ni Watusi. Bibi ya Sultani Makenga ndo anaongoza duanye zote za Goma. Kuingia Goma. Pesa yote ambayo iko inaingia mudwanye ya Goma, donc mwenye na influence kubwa mugoma ni bibi ya Sultani Makenga, Rwandese. Sawa? Huko ndugu ya Makenga huko intouchable. Ah, Kongole. Huko ndugu ya Makenga huko intouchable. Ndugu ya Nangaa ni mavi. Nangaa peke pale ni mavi mbele ya Makenga. Sawa? Corneille Nangaa mbele ya Sultani Makenga ni mavi, hana moadiri. Hawezi mwambia kitu Makenga Nangaa. Hawezi. Bertrand Bisimwa ndo chai sasa, tena chai ya rangi. Donc wenye wako wanaongoza hii rebellion comme étiquette ni Corneille Nangaa. Mwenye iko na signature na mot à dire ni Makenga. Unaelewa? Usisikie Nangaa iko nafanya ile kiburi, arrogance yenye iko nayo. C'est moi le coordonnateur de la AFC M23. C'est moi le coordonnateur. C'est moi qui gère. Tu gères quoi? Et toi aussi tu es géré. Tu es géré. Toi, tu ne gères pas. Tu es géré. Unaona? Sasa tunaweka tunaambiana kwamba ifike wakati Kongole tujiachane na wale watu, tujidesolidarize na wale watu, tukatane na wale watu. Kama uko na wazia mixage, kama uko na wazia brassage, oho, gouvernement ilitoa Mapendekezo yake 9 tu juu ya kufanya dialogue. 9. Ulikula na M23, ulifanya nini? Mudialogue hautaingia. Uliua watu, mudialogue hautaingia. Dialogue iwe ni Wakongomani, haitafanyika nje ya Kongo. Mwenye anataka dialogue ya nje ya Kongo aende afanye yake kule, na itaandaliwa na serikali. Unaona? Na dialogue ya kusema sema ya kugawanya na maposti hakuna. Sasa sijui mnataka nini? Asa tuende tufanye hivi transition, hakuna. Hakuna transition. Et d'ailleurs Kongo sasa hivi hatuna haja ya maelection. Election za nini? Election za nini Kongo sasa? Hatuna haja ya election. We peke Nangaa ndo ulikuwa kuseni. Haikuwa ni mlitangaza Felix aseme ni ganya. Hello. Kama unaona unataka kuwa rais, sungoe uje ugombee. Shame on you. Utakufa vibaya. Una tahaibu, una tahaibu. Uko na laana sana. Yote yanajiriwa kwa M23 iko na laana moja yenye hata isahau maisha yake yote. Na pouvoir hamta ikamataga hata mfanye hai. Hata mwende wapi hamtakamata pouvoir. Tukutanane majira ya saa 9 ambako nitakuletea chanzo cha hivi vikosi vya Rwanda kuingia sana Mkongo. Hii masiku hapa, kwa nini wanaingia sana? Wanatafuta nini? Na mambo mengine mengi tutazungumza majira ya saa 9. Bye bye.